Episodi ya 6 inaendelea pale pale tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 5. Ni mara baada ya kumwona Mwamba Hyunjae akiwa anatoka katika nyumba na akijua wazi kwamba bidada amehamia katika nyumba hii ambayo mpenzi wake anaishi. Haraka sana bidada Jioni akiwa yuko ndani akaendelea kutazama ile picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na mpenzi wake, na kwa nini bidada Minju alikuwa nayo. Ndio akaja kugundua kwamba ile siku ambayo aliweza kumuona Minju akiwa yuko anaongea na Mwamba, basi alikuwa ameiga mavazi kutokea katika picha hii. Sasa Mwamba Hyunjae amerudi nyumbani, anakuta babake yuko busy kweli kweli, anasafisha nyumba lakini pia anapika vyakula. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba anamuomba mke wake msamaha kuna kosa ambalo mzee alikuwa ameweza kulifanya. Lakini bwana mdogo alipoweza kumfuma hapa babake, basi baba akawa anamwambia mwanae kwamba unatakiwa kumuonesha mwanamke kwamba unampenda na kumjali. Zaidi unavyozidi kumjali ndivyo ambavyo unatakiwa kumuonesha zaidi kwamba unamjali na unampenda pia. Sawa mwanangu eh? Bwana mdogo akamwambia babake kwamba mimi niko tayari kukabiliana na matatizo, lakini jamaa akiwa anafikiria kwamba matatizo haya yatakabiliana kwa mtu gani, mtu ambaye ana sura ya kiume, anawaza itakuwaje. Sasa Mwamba aliporudi chumbani, kama ilivyo kawaida yake, anapendaga sana kuangalia picha zao za pamoja kipindi kile Mwamba alipokuwa na sura ya bidada kabisa. Basi akawa anakumbuka matukio ya zamani. Anakumbuka siku moja bidada Jioni alisema kwamba hata kama hatakuwa jirani na huyu jamaa ataendelea kumpenda popote pale alipo duniani, kwa sababu mwanaume pekee ambaye amewahi kumpenda ni huyu peke yake. Hasa huku upande wa pili bwana Mwamba akiwa yuko busy kabisa kuandaa matakataka hivi anaweka sawa, bidada Minju akawa ametoka. Oh, jirani, rafiki, mambo, akawa anamsumbua sumbua huyu Mwamba sasa. Lakini bidada Jioni hakutaka kabisa usumbufu wa huyu bidada Minju, yeye akawa busy tu na mambo yake. Kumbuka kwamba kwanza ana hasira kwa sababu huyu bidada anamuibia boyfriend wake kizembezembe tu. Wakati huo simu ikawa inaita na alikuwa anapigiwa simu na mtu mmoja akisema kwamba yuko shuleni kuna jambo la dharura. Alipoweza kufika huko shuleni alishangaa kuona kwamba kuna sura ngeni kabisa, na huyu jamaa anadai kwamba huwa anampendaga sana bidada, lakini bidada kila wakati amekuwa akimtolea kando. Na Mwamba alikuwa amemwita bidada Minju kwa kusema kwamba naomba unifanyie jambo moja la furaha litakalonisababisha siku yangu niweze kuiona njema, kwa sababu nakupenda wewe. Lakini bidada wakati wote amekuwa anamkataaga huyu jamaa. Basi siku ya leo akaamua kumnunulia pale kofia na kumkabidhi, kisha akamwambia kuwa hiyo ndo zawadi yangu ya birthday, haya uwe na amani, kwa heri. Lakini licha ya kwamba jamaa anatolewa kando kila wakati, ila alishukuru sana kuona kwamba bidada Minju ameweza kumnunulia hii kofia, akaivaa na kisha akasema siku moja utakuja kunipenda. Anaaminiki kwamba siku moja bidada Minju atampenda tu. Sasa mama yake na bidada Jioni siku ya leo akawa amefika hapa nyumbani na kuanza kumfanyisha mwanae wa kiume mazoezi, kwa sababu hata yeye kipindi hicho amebadilika kuwa wa kiume, alikuwa anafanya sana mazoezi, jambo ambalo lilimsababisha aweze kusahau kabisa hali ya mawazo. Na baada ya mazoezi, mama mtu akaanza kumwambia mwanae, samahani mwanangu, umelisi tabia yangu, kitu ambacho haukupaswa kabisa kuweza kulisi. Lakini mtoto mtu akasema, mama, hupaswi kabisa kujilaumu kwa sababu nimeweza kupata hali hii ya kuwa wa kiume, ni makosa tu ambayo yapo na hatuna budi kuyakubali. Baada ya kutoka hapo, Mwamba Jioni alitembelea duka moja hivi la vitabu akitaka kujifunza namna njema ya kuandika vitabu, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni mwandishi nguli sana wa masuala ya vitabu. Alivyoweza kumwona tu Jioni akawa anamchekea na kumwambia kuwa unajua unaweza kuandika kitabu wewe. Jamaa alitabasamu na akabaki anashangaa, huyu mwanamke amewezaje kujua kwamba mimi napenda kuandika vitabu na kwa nini ameniambia kwamba naweza nikaandika vitabu? Lakini Mwamba alipomtazama huyu mwanamke kwa umakini zaidi akakumbuka kwamba huyu ndio mwanamke alimfanyiaga interview kwa mara ya kwanza kabisa na akasema kwamba hana uwezo. Alafu leo anamwambia kwamba ana uwezo na akampa kabisa masharti na kumwambia kuwa andika barua kisha utaniambia imeelekea wapi, afu mimi nitakwenda kukuangalizia. Baada ya kutoka katika lile duka la vitabu, moja kwa moja Jiani akapokea message kutokea kwa bidada Minju akimwambia kwamba nakuhitaji katika mazoezi ya kucheza kwa sababu nimeambiwa nitafute kijana wa kiume wa kuweza kucheza naye na ni muhimu sana nikakutumia wewe. Hasa kwa sababu bidada Minju atakwenda kumlipa jamaa, basi jamaa akawa ameweza kukubali na kwenda kucheza naye. Sasa namna walivyokuwa wanacheza wanatakiwa kuvaa kama vile wanandoa. Sasa wakati wa kucheza walipoweza kufika, bidada Minju alionekana kuwa mwenye furaha sana kuanza kucheza na huyu jamaa ambaye ni Jion. Lakini Mwamba Jioni akamwambia kwamba kwa nini hujamwalika Mwamba Hyunjae ambaye unampendaga sana? Lakini bidada akasema kwamba nimekuja kugundua kwamba wewe una mvuto zaidi, wewe ni mwanaume wa kipekee sana, una mambo mengi lakini ni mpole, mstaarabu. Mimi nimependa zaidi kushirikiana na wewe kuliko hata Mwamba Hyunjae. Nimevutiwa sana na wewe sasa hivi. Basi baada ya bidada Minju kuyaeleza hayo yote, akawa anamwambia jamaa kwamba nitakuwa nikikulipa vizuri sana pindi utakapokuwa ukishirikiana na mimi katika huu mchezo, lakini pia siku ya leo nitakulipa $200 sawa na 500,000 hivi. Wakati huo huo Mwamba Hyunjae akawa anapiga simu, bidada akamwambia kuwa karibu katika mashindano uje kutushuhudia. Lakini bidada Jioni aliposikia kwamba Hyunjae naye atakuwepo katika haya mashindano, akaanza kumwambia bidada Minju kwamba Hyunjae hatakiwi kabisa kuwepo mahali ambapo mimi nashindana. Lakini hata hivyo Mwamba Hyunjae hakuwa amechelewa kabisa kufika eneo la tukio. Ghafla tu bidada Jioni akaweza kukimbia kutokea katika lile eneo. Sasa bana, kumbe ilipokuwa nilikopo hivi, kumbe bidada Jioni amewahi kuwa na mpango na Mwamba Hyunjae kuja kushiriki michezo kama hii, lakini sasa kwa bahati mbaya ni kwamba bidada Jioni sasa amebadilika kuwa wa kiume, kwa ameshindwa kushiriki michezo hii kwa sababu jinsia yake ya kiume. Kwa hiyo Mwamba alipofika hapa akawa anakumbuka kwamba huu mchezo itakiwa ashiriki yeye na mpenzi wake. Na bidada Minju alipogundua kwamba Jioni ameweza kuondoka katika lile eneo, ikabidi kumshirikisha huyu Mwamba Hyunjae na kumwambia kwamba naomba tushiriki pamoja. Basi Mwamba ikabidi Kubadili yale mavazi na moja kwa moja basi Hyun Jae ndio anacheza kucheza na bidada Minju. Hasa kwa kuwa bidada Minju anampendaga sana mwamba Hyun Jae, basi namna alivyokuwa anacheza naye akaanza kumkumbatia sana tu, kitu ambacho kikaanza kumsababisha bidada huku jioni kuanza kuona wivu sana. Na mbaya zaidi ni kwamba sini ya mwisho hapa inatakiwa waweze kukisi kama wanandoa. Kwa bahati mbaya bwana bidada jioni hayuko tayari kuona tukio kama hili. Akawa na imagine kipindi kile ambacho yeye alikuwa anaweza kumkisi jamaa, afu leo eti anakwenda bidada Minju kwenda kumkisi jamaa, basi akajikuta tu ameingilia katikati na kusema hakuna kisi hapa. Lakini bidada Minju yeye akatumia hii kama drama na kuanza kusema ondoka, usiingilie penzi letu. Kwa hiyo watu wakaona kana kwamba hii event haijaingiliwa, bali ni kama hawa wanaigiza. Na ili mambo yasiharibike, basi wakaamua kucheza ka drama fulani hivyo, wakaanza kana kwamba vile wanaigiza. Bana, mimi siko tayari uweze kukisi na huyu rafiki yangu. Huyu anasema mimi niko tayari kuweza kukisi naye kwa sababu nampenda. Basi ikawa ni drama moja kali sana, watu wakawa wameipenda. Hasa bidada Yuri aliposikia hiyo story ambayo Jiani ameweza kumsimulia matukio yalivyoweza kutokea kule katika maeneo ya makumbusho, basi alicheka sana, akasema kwa hiyo bana, ilikuwaje kwaje? Kwa nini wewe uliingilia ule mchezo wao wakati wewe wa kiume? Lakini wakati anaendelea kuongea bidada Yuri akawa anakumbuka kwamba na yeye pia mwamba Mingyang aliweza kumkisi siku ya leo usiku, akaanza kuwaza ila na mimi mwenyewe kuna mkaka amenikisi leo unajua. Akasema ni jamaa lilivyoweza kunipiga kisi lile la pili, yani nimejikuta lile kisi lake ndo nimelipenda zaidi na jinsi kabisa kwamba nimeanza kumpenda Mingyang. Na kwa sababu wewe unanizinguaga zinguaga kila siku nakwambia nakupenda, naona kama uelekei, basi kuanzia sasa hivi majeshi yangu nayahamishia kwa mwamba Mingyang, nitakuwa nampenda Mingyang kuanzia dakika hii. Huku mitaani bana, kama kawaida yule mwamba birthday boy kama kawaida anaendelea kutuma majeshi yake kuhakikisha kwamba anakwenda kumpata bidada Minju. Siku ya leo alikuwa amevaa kama kijana fulani hivi mwenye pesa pesa kidogo, akaanza kumwambia bidada Minju, naomba leo tutoke twende tukatazame filamu. Lakini bidada Minju akasema kwamba kwa nini unapenda maisha ya maigizo wewe? Umevaa hivyo kana kwamba ni mtu mwenye pesa, kumbe ni kapuku tu. Kwa nini unaigiza igiza? Lakini mwamba akaamua kufunguka na kusema kwamba sio kwamba nafanya haya yote napenda, ni kwa sababu nakupenda wewe. Nilikuwa kilaza darasani, nilikuwa nashika nafasi ya mwisho, lakini nikaanza kuhisi kama huenda unampenda Yunjei kwa sababu ana akili sana darasani. Nimeamua sasa hivi kupambana mpaka nashika nafasi ya pili darasani, lakini bado huoneshi kabisa moyo wako. Hasa bidada Minju akaanza kutuporomosha matusi tu pale na kusema kwamba wewe ni mpumbavu, wewe unatakiwa kupambania penzi lako wewe kama wewe, sio kuangalia mwingine amefeli wapi ili na wewe uweze kuingilia. Kwa hiyo bana wewe umefeli. Jamaa akakasirika, akawa amemfuata bidada Minju akaanza kumshikilia hivi. Lakini ashukuriwe Mungu, katika dakika hizo hizo bidada Jion alikuwa anapita mitaa hiyo hiyo na akaweza kumsaidia bidada kwa kumpiga jamaa na kitu kizito kichwani. Afu akamuonya sana huyu mshikaji kwamba asimfuatilie bidada hata kidogo, yani akae mbali sana na bidada Minju. Akamchukua bidada Minju na moja kwa moja akawa amerudi nyumbani. Sasa kumbuka kwamba hawa wanaishi katika nyumba moja, basi wakawa wanapiga piga story. Sasa bidada Jia anarudi, dada yake na bidada Jion. Alipofika tu nakuta kwamba hawa wawili wamekaa pamoja, akasema wao, jamani, mgeni wetu Minju karibu sana. Sasa akawa anaongea maneno mengi. Hasa huku upande wa pili mwamba Yunjei yuko nyumbani peke yake kwa sababu wazazi wake walikuwa wameweza kutoana out kwa sababu mzee bado anapambania penzi lake kwa kuweza kumwomba mama yao msamaha. Sasa pia mdogo mtu naye alikuwa ametoka nje ameelekea kwenda kwenye matembezi. Hasa hakukuwa na mtu yeyote hapa nyumbani, ikabidi mwamba amwalike bidada Jiani kwa ajili ya mtoko hapa nyumbani. Akamwambia bana, nakuhitaji hapa nyumbani, niko peke yangu unajua. Tena mwamba Yunjei akaandaa hapa ndani vizuri kweli kweli, akaandaa misosi ya gharama, lakini pia akaiba mpaka waini ya mzee wake akaiweka mezani pale. Mwamba Yunjei akaendelea kuwa romantic vile vile kama alivyokuwaga kabla, akavuta kiti kwa ajili ya bidada, basi moja kwa moja akawa anampatia waini. Hasa bidada akamsifu sana mwamba kwamba amepiga chakula kizuri kweli, jamaa akawa amefurahi kweli kweli. Lakini baada ya hapo bidada akawa anatembea tembea huku magetoni, akawa anashangaa kuona kwamba jamaa ana picha nyingi sana zinazoonyesha mambo ya astronomy, yani mambo ya anga. Kwa hiyo alivutiwa naye sana jamaa na kusema kwamba una picha nzuri. Akamwambia alafu na hiki kijumba kina maana gani? Akasema hicho kijumba kinapatikana nchi fulani hivi. Katika hiyo nchi ukisimama ndani ya hicho kijumba unaweza ukaona vitu ambavyo viko mamilioni ya kilomita kutokea katika uso wa ardhi mpaka katika anga. Kwa hiyo nitamani siku moja nije nielekee na wewe huko. Lakini bidada akasema kwamba mpaka nibadilike kuwa mwanamke ili nipate passport ndio tuelekee huko pamoja. Lakini kama hivi nikiwa mwanaume siwezi nikaelekea huko. Hasa wakaona waache kabisa kupiga hizo story, wakaelekea sebleni na moja kwa moja wakaanza kutazama movie. Ghafla tu bana wazazi wake wakawa wameweza kurudi. Sasa tayari waini imeshatumika, da wazazi ndio wao wamerudi kwa kushtukiza. Haraka sana akamwambia mwamba jioni aweze kujificha. Sasa wazazi wakaanza kushangaa kuona kwamba meza imechafuka, waini, vyakula vimepikwa vya kisasa. Wakaanza kuuliza hivi kulikuwa kuna mgeni yote wa kike hapa? Lakini akasema hapana, nilikuwa nakula na mdogo wangu, kwa hiyo ndo nikasema leo nimfanyie surprise. Basi wazazi wakasema vizuri sana, ikabidi haraka sana aweze kumwambia jamaa aweze kuondoka haraka sana hapa nyumbani. Lakini hata kabla bidada jioni hajaweza kuondoka, akawa amefumwa, akasema kwamba huyu ni Mwalimu wa tuition ambaye nilimtambulisha kipindi kile, ambaye anamfundishaga mdogo wangu, si mnamkumbuka eh? Sasa huyu mama anavyompendaga huyu mwalimu wa tuition akasema ndio namkumbuka jamani, karibu sana mwalimu, karibu sana binti yangu kidogo anaelekea elekea, japokuwa alikuwaga kilaza mwanzoni. Hasa mwamba jioni alipoweza kufika magetoni kwake huko, akachukua kile kitabu ambacho alikikuta kule library, namna ya kuweza kuandika vitabu, basi akawa anakisoma soma. Lakini wakati huo bidada Minju akawa anagonga hodi hodi, jamani majirani, oh jamani majirani, nimewaletea zawadi moja kwa ajili ya dada yako na hii hapa ni kwa ajili yako. Basi akawa amempatia mwamba hizo zawadi. Basi jamaa akawa amepokea na moja kwa moja akawa amemwaga bidada. Hasa mwamba Heonjay siku ya kesho yake alipoelekea shuleni akaenda kutazama picha zinazoonyesha kile kituo cha kuweza kutazamia masafa marefu sana angani. Akawa anatazama na kukumbuka kwamba amewahi kumwahidi bidada siku moja anataka kuja kumpeleka katika maeneo haya. Sasa akawa anakumbuka kwamba bidada ni mwanaume sasa hivi, lakini dakika hizo hizo bidada Minju akawa amefika pale na kusema oh jamani Heonjay mambo. Na bidada Minju akaendelea kumwambia mwamba Heonjay kwamba natamani sana siku moja tuje tuelekee pamoja katika hicho kituo cha kuweza kutazama vitu vilivyo mbali sana ya dunia, nitafurahi sana siku hiyo. Lakini mwamba hakuonesha kabisa kuwa interested na bidada Minju, akasema kwamba naomba niondoke mara moja na kazi ya kufanya. Ya, tunaondoka na swali moja tu. Je, ni lini bidada atabadilika na kuwa tena wa kike? Na ni kwa nini bidada anabadilika kuwa wa kiume na ni sababu ni nini? Tutakwenda kufahamu yote katika episode inayoenda kufuatia. Kumbuka kwamba unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja, na kama bado hujagusa alama ya kulike fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa.